Unazidi Bwana kutuinua, unazidi Bwana kuturejesha, unazidi Bwana kututia nguvu.
Asante ewe Bwana. Robo sikayanta karabashaka terebeka. Robo kote karabakoto koshoko Rimakanderebea.
Asante Jehova, tunakushukuru twakiri ya kwamba wewe ni Bwana, wewe ni Mungu mkuu, unastahili ibada, unastahili sifa Bwana, unastahili Bwana kuinuliwa, unastahili Bwana kuinamiwa.
Wewe Rimashanderebea. Mashakata Ramasaika karabayande.
Haleluya. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Alasiri ya leo nimefurahia kuona kila mmoja wenu. Nafurahia baraka za Bwana juu ya pia maisha yangu. Namshukuru na hata kuliheshimu jina la Mungu ambaye ametupa nafasi kama ya leo ili tukaje mahali hapa tukashirikiane neno, tukajengwe katika imani. Pia nashukuru kwa sababu ya nafasi ambayo mchungaji ameweza kunipa ili tukaweze kushiriki neno la Bwana. Niseme nimeokoka, ninalo tumaini ndani ya moyo wangu. Ningetaka tukaweze kuingia katika fundisho letu la siku ya leo, na ningetaka tukaweze kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Yoshua, katika kitabu cha Yoshua mlango wa pili, Joshua chapter 2, Joshua chapter 2.
Hallelujah.
Na our topic today ama kichwa cha ujumbe wakati huu ama wa sasa, it's ushindi ama kushinda kupitia imani, or victory through faith. Na ningetaka tukaweze kusoma mstari wa mlango wa pili, Yoshua mlango wa pili mstari wa 11, tuweze kufikisha mstari wake ni wa 19. Naomba tuweze kusoma, niwasomee kwa haraka ili tukaweze kukomboa wakati. Maandiko inasema na sorry, tuanzie mstari wa kwanza tuweze kufikisha mstari wake ni wa 11 ama pale nitakapowaeleza. Chapter 2 of Joshua, tuanzie pale mstari wa kwanza tutafikisha mstari wa 11. Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii ya Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kupeleleza nchi. Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili, akawaficha, akasema, naam, wale watu waliokuja kwangu, lakini wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufunga lango la mji kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Basi hao watu wakafuata kwa njia iendayo Yordani mpaka vivukoni, na mara wale watu waliwafuatia walipokwisha kutoka, walifunga lango. Tena kabla hawajalala, akawaendea juu darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua, mstari wa 9, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa nini nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo aliyowatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Tunaweza kufikisha hapo. Baba, twashukuru kwa sababu ya wakati huu. Twashukuru Bwana kwa sababu ya hili neno lako. Asante Bwana ukitulisha kupitia hili neno lako. Asante maana hili neno lako ni uhai kwetu. Tuomba kupitia Roho wako Mtakatifu ukapata kuhudumia kila mmoja wetu, ukapata kutunenea Bwana tunapolisikiliza neno lako wakati huu. Chukua usukani na ukatawale kupitia Roho wako Mtakatifu. Twanyenyekea Bwana, nikiomba ya kwamba nikosekane, lakini Bwana ukapate kuinuliwa na ukapate kuonekana. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata tumeshukuru. Amen. Bwana asifiwe. Nimesema ya kwamba ujumbe ambao ama kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo ni kushinda kupitia imani. Na maandiko pale ambapo tumesoma, tumeongea ama tumesoma kumuhusu Rahab ambaye tunamjua vyema, na alikuwa kahaba. Na wakati nilipokuwa nikitafakari na kuwaza baada ya kusoma jinsi ambavyo Rahab alivyokuwa, nikakuja kuona kwa kweli jinsi ambavyo maandiko inavyosema ya kwamba wale ambao wanaamini, wameamini katika jina la Bwana wameweza kuushinda ulimwengu na hata imani yetu. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. I think it's First John chapter 5:4, that he who believes has overcome the world, even our faith. Bwana asifiwe sana. Nikaona ya kwamba Rahab alikuwa mtu ambaye alikuwa na limitations nyingi sana katika maisha yake, lakini baada ya kutafakari na kuona jinsi ambavyo imani aliyokuwa nayo alipata kusonga nayo, mwishowe tunaona akimalizia akiwa mwanamke wa imani, mwanamke wa ushindi mkubwa, mpaka jina lake likaingia pale katika Hebrews chapter 11, the heroes and heroines of faith. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza, tunaona Rahab, maandiko inasema ya kwamba, okay, I'll base my more of my teaching or more of what I'm going to share more on Rahab. Bwana asifiwe. Tunaweza kuongea juu ya wengi sana, lakini siku ya leo nita concentrate na jinsi ambavyo Rahab alivyokuwa. Na jambo la kwanza, limitation ambayo tunaweza kusema Rahab alikuwa nayo. Rahab hakuwa Muisraeli. Alikuwa ni mtu wa kule Canaan. Watu ambao walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wanaabudu sanamu. Na tunaona akiweza kushinda lile jambo or rising above that limitation. Bwana asifiwe sana. Kule Canaan walikuwa hawakuwa wanajua Mungu wa ukweli, hawakuwa wanajua Mungu wa mbingu. Walikuwa wanaabudu sanamu, walikuwa wanatumia miungu twao. Lakini tunaona Rahab katika roho yake baada ya kusikia, kwa sababu ni kusikia alisikia, aliamini kuhusu jinsi ambavyo alisikia ya kwamba Bwana ameweza kutenda. Na wakati huu wana wa Israeli walikuwa wameingia tu katika yale maeneo ya Canaan. Na wakati huu ni Jericho ilikuwa inakujiwa. Na wakati wa hawa wapelelezi wawili walipoingia kule, yeye akawakaribisha kwake. Na tunaona akiongea kama jinsi ambavyo tutazidi kuona, akinena na wao, na hata kama hakuwa amejuana na Mungu sana, hata kama hakuwa amejua Mungu sana, wakati aliposikia, and that's what the Bible says in the book of Romans, is it 10?
That faith comes by hearing and hearing the word of God. Jinsi ambavyo kile ambacho alisikia kumhusu Mungu akakiamini. Bwana asifiwe. Na alipokiamini kiliweza kumsaidia. Na tunaona ya kwamba hiyo limitation ama kule kupungukiwa hakukumzuilia kusonga mbele, kwa sababu aliamini kile ambacho alisikia, hata kama kilikuwa ni kidogo. Alisema ya kwamba tumesikia Mungu wenu jinsi ambavyo aliwapigania, jinsi ambavyo mliangamiza wafalme wawili, Sihon and Og. Bwana asifiwe. Mliwaangamiza, nimesikia ama tumesikia vile na tumejawa na hofu. Kwa hivyo akachukua ule ujumbe ambao umesikia, akauchukua kwa imani na akaamini. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo akaweza ku overcome ama akaweza kushinda ile kule kupungukiwa. Na jambo la pili ama upungufu wa pili ambao Rahab tunaweza kusema alikuwa nao, na huo unaonekana wazi, ni ya kwamba alikuwa kahaba. Na nataka tukaweze kuangalia hizo limitations zote, ama tukaweze kuangalia maisha yake na kuona jinsi ambavyo alikuwa amepungukiwa, lakini mwishowe tuone vile ambavyo alipata kumalizia. Bwana asifiwe. Mtu ambaye hakuwa anamjua Mungu sana, ambaye hakuwa ametoka katika ukoo wa watu ambao wanajuana na Mungu. Na hapa tena tunaona ya kwamba yeye alikuwa kahaba. Alikuwa ni mtu ambaye amedharauliwa, mtu wa kudharauliwa, mtu ambaye sio wa heshima, mtu ambaye anaonekana ni kama tusumbua katika kijiji ama yale maeneo alikuwa anakaa. Hakuwa mtu wa maana. Bwana asifiwe sana. Lakini hayo yote tutazidi kuona jinsi ambavyo aliweza kushinda. Na jambo lingine, jambo la tatu, ni ya kwamba wakati hawa wapelelezi wanaingia katika Yeriko, Yeriko ilikuwa iangamizwe kwa sababu Mungu alikuwa ameshaipatiana kwa wana wa Israeli. Na ukumbuke Rahab hakuwa Muisraeli. Kwa hivyo alikuwa aangamie pamoja na Wakanani wengine ama pamoja na wenyeji wengine wa ule mji wa Yeriko. Bwana asifiwe sana. Hayo ni mambo tu yote ambayo Rahab alikuwa ndani yake kama mtu. Alikuwa ni mtu ambaye hajui sana mambo ya Mungu. Mtu huyu ni kahaba. Na tena jambo lingine ni ya kwamba sasa mji wao unakuja kuharibiwa. Mji wao unakuja kumalizwa. Unakuja kumalizwa kwa sababu umepeanwa kwa wana wa Israeli waangamize chochote kile ambacho kiko pale. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka kusema ya kwamba jinsi ambavyo nimesema na neno linavyosema ya kwamba ile imani yetu ama imani tuliyo nayo kwa kweli inashinda, ina uwezo wa kushinda ulimwengu. Na tunaona Rahab hata kama siku yao na ukoo wao na watu wao ya kuangamizwa ni kama imefika, na alikuwa anajua ya kwamba Yeriko haitaweza wana wa Israeli, ama walikuwa wanajua tu ni kuangamizwa. Lakini angalia, kwa sababu ya imani yake na kwa sababu aliamini kile ambacho alipata kusikia, tunamuona Rahab even after Jericho. I know we know that story. After Jericho got destroyed, Rahab was still there. Bwana asifiwe sana. Baada ya Yeriko na wana wote ambao walikuwa pale, wana wa Kanani, watu wa Jericho, baada ya wote kuangamizwa, Rahab pamoja na jamii yake, pamoja na watu wao, maandiko yanatuonyesha kwamba waliweza kubakia. Kuna vile ambavyo waliambiwa waweze kufanya kuweka kitambaa nyekundu na mambo kama yale, lakini tunaona ya kwamba hatimaye alipata kukombolewa. Na nini ambacho kilifanya akapate kukombolewa? Ni kwa sababu kuna kile ambacho alikisikia na akakitilia maanani, ama ile imani ambayo ilijengeka wakati aliposikia matendo ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Na nataka wapendwa, tukaendelee kutazama na kutafakari jinsi ambavyo imani inatuwezesha kushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Ama kushinda kila changamoto ambayo inakuja upande wetu, ama lolote lile ambalo tunakumbana nalo, tunao nguvu tunazoweza kupitia imani tulionayo na tunaweza kushinda. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo moja ambalo ninafurahia na Rahab Ni hilo ambalo nimetilia maanani sana, ya kwamba baada ya kusikia matendo ya Mungu aliamini na aliliamini lile neno na akaamini ya kwamba huyu Mungu anao uwezo wa kutenda. And she continued to confess. She confessed ya kwamba Mungu wenu ama Mungu huyu ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu wa mbingu na ndiye Mungu wa nchi. Bwana asifiwe sana. That he is the God of heaven and all the earth. She confessed. Bwana asifiwe sana. Na tunaona ya kwamba imani inaambatana na hata kule kukiri, kwa sababu katika kukiri kuna ushindi mkubwa. Imani pia yaandamana na matendo. Wakati Rahab aliposikia, wakati alipoambiwa na hawa wapelelezi vile atakavyofanya, na wakati tuseme wakati alivyoamini, maandiko inasema ya kwamba aliweza kuchukua hatua katika lile ambalo alilolijua. Hakusimama tu na imani tupu. Na maandiko inasema katika James that faith without actions is dead. That is James chapter 2 and verse 26. Faith without action is dead. Na hii imani ya Rahab ilikuwa ni imani ambayo ilikuwa iko na uhai, kwa sababu aliifanyisha kazi. Bwana asifiwe sana. Akaambiwa vile atakavyofanya. Na kwanza tunamuona kwa sababu ana imani ya kwamba hawa ni washindi, hawa ni watu wa Mungu, tunawaona akiwaficha kwa sababu ile imani yake anaifanyisha kazi. Na baadaye tunaona akifuatilia, ameambiwa aweke kitambaa nyekundu katika dirisha la nyumba yake, na akafanya vile. Kwa hivyo aliamini na matendo ikafuatilia kuonyesha ile imani, ama ikafuatanisha ile imani yake. Bwana asifiwe sana. So tunamuona Rahab akilifanya neno, akiwa na imani ambayo inafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Na jambo lingine ambalo tunamuona Rahab akifanya ama kuonyesha kwamba imani yake ilikuwa kweli imani ya kweli. Ukisoma katika James chapter 2 and verse 22, na ningetaka tukaweze kusoma. The Bible says ya kwamba alihesabiwa haki kupitia yale matendo ya imani. Wacha nione kama nitaona hiyo verse. James chapter 2 verse 25, Biblia inasema ya kwamba vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe wakawatoa nje kwa njia nyingine? Bwana asifiwe sana. Ni kama swali pale ya kwamba hakuhesabiwa haki kwa matendo, alipata kuhesabiwa haki kwa yale matendo ya imani, kwa sababu alikuwa anafanya vile, kwa sababu alikuwa anajua ama afahamu vyema ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, hawa ni watu wa Mungu, na kwa sababu ya ile conviction ambayo ilikuwa ndani yake akawaficha wakiwa kama watumishi wa Mungu, kwa sababu ya ile imani ambayo ilikuwa nayo. Unajua, alikuwa na option ya kwamba hata kama amejua na amekuwa convinced ya kwamba hawa ni watu wa Mungu na wanakuja kupiga Yeriko, alikuwa na option ya kukataa ama kutupilia mbali yale ambayo zile convictions ambazo alikuwa nazo. Alikuwa na huo uhuru. Lakini tunamuona kwa sababu imani yake inaambatana na matendo, anafanya lile ambalo linahitajika, na tunamuona akichukua hatua za imani, anawaficha, kisha anafuata yale maagizo, na mwishowe pale kabisa tunamuona akipata kukombolewa. Bwana asifiwe sana. Na tunaona ya kwamba kuna jambo lingine ambalo tunaona ya kwamba hakuogopa jinsi ambavyo labda mfalme wa kule Jericho angefanya. Na tunaona ya kwamba kule kumcha Mungu kukashinda ule uoga ya labda yule mfalme wa kule Jericho. Bwana akasema, Bwana asifiwe sana. Na labda akasema na moyo wake, ni heri nianguke mikononi mwa hawa watu wa Mungu, ni heri nianguke mikononi mwa hawa watu wa Mungu. Sitaki kujua ama lolote lile ambalo labda huyu mfalme anaweza kunifanyia haliwezi linganishwa na hawa kile ambacho naweza pata ama lile ambalo naweza pata nikiwa upande wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo akasema ya kwamba akajiambia ya kwamba ni heri niwe upande huu, ni heri nihatarishe maisha yangu mimi nikiwa upande mmoja na watu wa Mungu, kama vile Danieli alivyosema. Bwana asifiwe sana. So tunamuona akikata kauli njema ya kwamba imani ambayo ako nayo ataambatanisha imani yake na matendo. Na kwa kweli tunaona akipata ushindi mkubwa. Tunamuona Rahab ya kwamba baada ya Yeriko kuja na kumalizwa na kuangamizwa, wakapata kuokolewa yeye pamoja na familia yake, kama jinsi ambavyo alikuwa ameelezwa na wale wapelelezi. Na tunaona hapa pia tunaona hapa uaminifu wa Mungu ya kwamba kile ambacho amesema, na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba lile tumaini ambalo tuko nalo ndani ya Bwana halileti aibu, kwa sababu Mungu ni wa kweli, akisema amesema na atatenda. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ile imani ambayo Rahab alikuwa nayo haikumwaibisha. Bwana asifiwe sana. And it's nice to act in faith. It's nice always to act in faith. And instead of labda kuegemea popote pale, ni vyema kila wakati, hata wakati kuna changamoto, ni vyema kuangalia na kuegemea ile imani yako ndani ya Mungu. Na tunaona hapa ya kwamba Rahab akikosa kuangalia ukuta, zile kuta za Yeriko na kuziona zikiwa za maana sana, za nguvu sana, lakini akaangalia na ukaona ukuta wa Mungu ukimzingira. Bwana asifiwe sana. Zile kuta zilikuwa zinaonekana zikiwa za nguvu sana na za maana sana machoni mwa watu, lakini Rahab akaona kwa macho ya imani na akasema ya kwamba ni heri mimi nikafichwe na kuta za Mungu, na kwa kweli alipata kufichwa. Bwana asifiwe sana. It doesn't matter our past, kama vile tunaona na Rahab. Haijalishi ya kwamba pale ambapo tumetoka, haijalishi ya kwamba maisha ya hapo ya kale imekuwa namna gani, ikiwa tunamtegemea Mungu, ikiwa ile imani yetu itazidi kukua katika Bwana, lazima tutapata ushindi. Tumeona ya kwamba alikuwa yeye ni kahaba, alikuwa ni mtu ambaye hakuwa anamjua Mungu sana wakati ule, lakini sasa tunaona akimalizia kwa ushindi mkubwa. Na sijui kama tunajua ya kwamba huyu Rahab in the book of Matthew chapter 1 and verse 5 amekuwa recorded pale, aliolewa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Salmon, na Salmon ndiye alikuwa baba ya Boaz. Bwana asifiwe. Boaz yule wa Ruth ambaye tunamjua. Kwa hivyo tunaweza kusema ya kwamba katika kusimama na imani mtu ama huyu kahaba ama ambaye alikuwa kahaba Rahab, baada ya kusimama katika imani na kukaa katika imani, tunaona Bwana akimshindania, akitembea na yeye. Na by the way, hata wakati huu hayo mambo yote yanafanyika, hakuwa na Bwana kwa sababu alikuwa kahaba, labda hakuwa na yule Bwana ambaye anaweza kusema ni wake. Lakini anamalizia kwa kupata Bwana ambaye alikuwa ni kiongozi wa one of the tribes of Israel, ambaye alikuwa anaitwa Salmon. Na Salmon nimesema ya kwamba ndiye alikuwa baba ya Boaz. Na Boaz tunajua hiyo lineage yote, Daudi akapatikana, Yesu akapatikana pahali pale. Ndiposa ninasema ya kwamba haijalishi pale ambapo labda umetoka, labda yale ambayo yamepita ama yale yote ambayo unaweza kuwa umepitia, Kile ambacho kinajalisha imani, ungali unazingatia ile imani yako. Bwana asifiwe sana. It's through faith that you overcome, and not nothing can withstand our faith in the Lord. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kama kuna kitu ambacho hakiaibishi ni ile imani katika Bwana. Ruth akawa vile alivyokuwa vile nimeelezea, lakini mwishowe tunamuona akimalizia akiwa mama wa baraka kubwa, mama wa ushindi mkubwa. Bwana asifiwe sana. And it's always good, as we have said, James 2 and verse 18, it talks of showing our faith through deeds. Bwana asifiwe sana. Hilo ni jambo ambalo tumeona Ruth aliweza Rahab aliweza kulionyesha ya kwamba imani yake haikuwa imani tupu. Alidhihirisha ile imani yake kupitia matendo yake. Bwana asifiwe sana. Yale matendo yake yale ambayo alikuwa anayafanya yalikuwa yanadhihirisha imani. She was active. She was actively working for her faith. Bwana asifiwe sana. And jambo lingine nilikuwa nataka kusema ya kwamba wakati tumekumbwa na changamoto kama labda hata yale ambayo yametuzingira kwa sasa. Nimesema Rahab alikuwa, they were to die in a few days time. Walikuwa wafe, walikuwa waishe, walikuwa waangamie. Kwa sababu Yeriko ilikuwa imepeanwa na Mungu mikononi mwa wana wa Israeli. Na amepata ujumbe na amejua ya kwamba hawa watu wakiwa kwa sababu ni watu wa Mungu na wamepewa mamlaka na Mungu, wakati wataingia hapa Jericho hakuna yeyote, hakuna chochote ambacho kitabaki. Kwa hivyo akawa anajua hivyo, akawa ameelewa hivyo, na najua ya kwamba ilikuwa changamoto kubwa sana. Najua alikuwa anajiuliza ya kwamba what will happen, itakuwaje, tutakuwaje, tutakuwa wapi? Lakini uzuri ni ya kwamba alikuwa anafuatilia yale ambayo amesikia kutoka kwa Mungu, ama watu wakiongea kuhusu Mungu, na tena wapelelezi wamekuja, watumishi wa Mungu wamekuja kwake. Najua lazima aliwahoji, alitaka kujua zaidi ya kwamba ni nini nitafanya ili nikapate kukombolewa. Na kila wakati kuna hiyo sauti. Sisi tunaweza kosa wapelelezi kama hao labda wakuja kututia nguvu ama kutuambia kile ambacho tutafanya, lakini there is always the word of the Lord. There is always that voice of God that we need to heed to, that we need to listen to. Sauti ambayo na neno ambalo linatupa mwelekeo, neno ambalo linatuonyesha ile njia tutakayofuata wakati wa changamoto, wakati wa kupanda milima, wakati wa kuteremka mabonde. Kuna lile neno ambalo Bwana anaachilia kwetu. Na ninaamini ya kwamba wakati Rahab aliposikia vile ameambiwa na hawa wapelelezi, aliamini na akamwambia hivyo ndivyo mimi nitakavyofanya. Na wakati alifanya hivyo, Yeriko ilikuja ikaangamizwa, lakini yeye akabaki. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu imani yetu ama imani katika Bwana, it's faith that preserves. Bwana asifiwe sana. Ile imani tuko nayo katika Bwana ni imani ambayo inapata kupreserve. Mwathani agocwo. Hatuwezi kuangamia kwa sababu tumeamini na tunaisikiliza ile sauti ya yule mwenye sisi. Bwana asifiwe sana. Na yeye anatuongoza, yeye anatuelekeza. Kwa hivyo wapendwa, nataka kusema ya kwamba ni vyema kila wakati tukawe watu ambao watasimama na imani, kwa sababu imani hii kama hiyo ambayo ilikuwa na Rahab ni imani ambayo inaleta ushindi mkubwa. Unaweza kuwa ya kwamba pahali ambapo uko siku ya leo, labda unaweza kosa, unaweza kuwa tunaona labda hakuna ushindi mkubwa, hakuna mambo ambayo yanaonekana makubwa na labda mazuri hata ya kunenwa. Na nikuambie, nikukumbushe ya kwamba Rahab alikuwa worse than you. Alikuwa katika hali ambayo inaonekana ni ile hali ambayo inasemekana ya kwamba ni hopeless. It's like she was in a very hopeless situation, ya kwamba hajui sana Mungu, yeye ni kahaba, sio mtu wa kuheshimika. Hata kama Ungekuja labda watu watake kuwapea hint wengine ya kwamba watoroke, labda hata hangekuwa na marafiki wa kuambia jambo kama lile. Na sikia kumuhusu Mungu wetu, tunaweza kukosa mengi, lakini kile ambacho tumejua kumuhusu Mungu wetu kinaweza kutusaidia kusimama wakati wa dhiki, kinaweza kutusaidia kusimama wakati wa shida, kinaweza kutusaidia tukaweze kushinda na tukawe na testimony kama Rahab, tukafanya mambo makubwa ya imani kama Rahab alivyofanya. Na hakufanya kwa sababu alikuwa mweledi sana ama alikuwa anajua kufanya mambo sana, lakini tunaona ya kwamba ni kupitia imani, ni kwa sababu aliamini, ni kwa sababu alizingatia katika imani, ndiposa akaweza kufika pahali ambapo aliweza kufika, akaingia katika records za watu wakina mama na akina baba ama wazee ambao walidhihirisha imani kubwa wakati ama katika nyakati zao. Bwana asifiwe sana. Na kila mmoja wetu siku ya leo, ninaamini ya kwamba ile imani ambayo labda ni dogo sana siku ya leo, tunaweza izingatia, tunaweza ipalilia, tunaweza kuifuatilia na tukapata ushindi mkubwa, na tukapata kuona Bwana akitupigania na akitushindania katika nyakati zote. Tukimalizia, kuna verse ambayo ningetaka tu tuisome katika Mark chapter 5 and 34, na ni Yesu alisema ama aliambia yule wakati aliponya yule mama alikuwa anavunja damu kwa miaka 12. Maandiko inasema ya kwamba aliambia yule mama ya kwamba enenda na imani yako imekuponya. Bwana asifiwe sana. Ile imani akamwambia kwamba hiyo ndio imekuponya. Tunajua kwamba alikuwa ameguza pindo la nguo la Yesu, lakini Yesu mwenyewe akamwambia kwamba imani yako imepata kukuponya. Wacha nisome hapo, kisha ni tukaweze kutamatisha. Nimeona sitamaliza kabla sijasoma hiyo verse. Mark chapter 5, Mark chapter 5 and verse 34. Biblia inasema akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu. Oh, acha nisome tu. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamwelezea kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako, that is verse 34. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana asifiwe sana. Yesu akamwambia kwamba imani yako imepata kukuponya wewe. Mwathani agocwo. Na pia hata ukisoma katika Luke chapter 17 and verse 19, hivyo ndivyo tena Yesu aliambia the 10, one of the lepers that came back to give thanks, akamwambia kwamba your faith has healed you. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kusema tu ya kwamba kupitia imani kuna ushindi mkubwa. Kupitia ile imani ambayo tunayo, na imani ni, tunaweza kusema ya kwamba ni thawabu kubwa, ni kitu cha dhamana ambacho kimewekwa ndani yetu, ambacho tuko nacho. Maana tunaona Yesu.